Zikiwa zimebaki siku 16 Watanzania kuchagua viongozi wao kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, chama cha ACT Wazalendo na Chadema vinaendelea kulia kutokana na wagombea wao kuenguliwa. Katika taarifa kwa vyombo vya habari mapema leo asubuhi, chama cha ACT Wazalendo kimesema wagombea wake 51,423 wameenguliwa.
Tumeona jinsi ambavyo wagombea wetu wengi wamenyimwa fursa kwa kuambiwa kwamba hawajateuliwa kwenye fomu zao, na tunaamini ipo njama ya makusudi na ya wazi ya wasimamizi wengi wa uchaguzi nchini kukihujumu chama cha ACT Wazalendo kwa kuwaengua wagombea wetu wengi makini bora tulioweka, na taarifa ambazo tumezikusanya na tunaendelea kuzikusanya kutoka maeneo mbalimbali nchini zinatuonyesha kwamba wagombea wetu takriban 60% nchi nzima wameenguliwa.
Kwa upande wake, Chadema kupitia mkurugenzi wake wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema amesema wagombea waliokuwa wameteuliwa awali wanaendelea kuenguliwa hadi sasa. Mrema ametoa mfano wa manispaa ya Iringa ambapo amesema walioteuliwa wote wameenguliwa. Mrema pia amesema maeneo mengine ambayo wagombea wa Chadema wameenguliwa ni Tarime vijijini, Sumbawanga, Musoma, Sengerema, Kagera, Igunga, Rufiji, Tunduma, Morogoro na Shinyanga. Chadema inasema kibaya zaidi ni kwamba wagombea hao hawapewi pingamizi kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi.
Wagombea ambao walikuwa wameshateuliwa maeneo mbalimbali ya nchi wameanza kuenguliwa. Kwa mfano, manispaa ya Iringa, wagombea wetu tarehe 8 walikuwa wameteuliwa wote, lakini jana zaidi ya nusu ya wagombea wote wameambiwa kwamba wameenguliwa, eti kuna mapingamizi, na hawajapewa hata hayo mapingamizi ili waweze kuyajibu. Hii hali iko hivyo hivyo ukienda Morogoro, ukienda kule Kilosa, ukienda Morogoro vijijini, ukienda Mwanza kule Sengerema, ukienda Musoma kule Tarime, ukienda Shinyanga, maeneo yote hayo wagombea ambao walishateuliwa tayari wameanza tena wimbi jipya la kuwaengua. Hali iko hivyo kwa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kuna wimbi kubwa sana la kuengua hata wale ambao tayari walikuwa wameshateuliwa mnamo tarehe 8. Sasa leo wameanza kuwaengua tena, wanawaambia kuna mapingamizi na hawapi hayo mapingamizi ili waweze kujibu. Haya mambo ni mambo ambayo kwa kweli yako nje ya kanuni, nje ya utaratibu, kwa sababu mwisho wa kuweka mapingamizi ulishaisha tangu tarehe 9. Leo ni tarehe 11, lakini watu wetu bado wanaendelea kuenguliwa kinyume kabisa na kanuni. Kwa hiyo tunaitaka TAMISEMI isimamie kanuni ilizotunga yenyewe. Watu wanaenguliwa hata hapa Dar es Salaam, jimbo kwa mfano la Segerea, tarehe 8 wagombea wetu wote walikuwa wameteuliwa, lakini tangu jana wameanza kuenguliwa, wanaambiwa kwamba kuna mapingamizi, na kibaya hawapewi hayo mapingamizi kwa mujibu wa kanuni ili waweze kuyajibu. Kwa hiyo kuna hali ambayo imeanza upya na ni hali mbaya zaidi ya kuengua hata wale wachache ambao walifanikiwa kuteuliwa siku ya tarehe 8 wameanza kuwaengua. Jambo jingine ambalo linaendelea ni uteuzi wa wagombea wa vyama vingine upya. Hii ni hali ya hatari sana, na hii inafanyika nchi nzima. Tuna taarifa za kutokea kule Tunduma, hali iko hivyo hivyo kwamba kuna majina mapya sasa yanateuliwa ya wagombea wapya, na hii tunajua ni mbinu ya Chama cha Mapinduzi kukwepa kura ya ndio na hapana. Kwa hiyo wanajaribu kuweka wagombea wa vyama vingine, watu ambao hawakuomba, wako nje ya muda wa kikanuni, lakini wanaendelea kufanya huo uteuzi kinyume kabisa na kanuni. Ni mambo ambayo kwa kweli tunayalaani kwa nguvu zote. Ni uhuni ambao haupaswi kufanywa na serikali ambayo inajisema kwamba inataka uchaguzi wa kidemokrasia.
ACT Wazalendo na Chadema tayari kimemjulisha waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kuhusu tukio hilo ambalo wanasema limewastaajabisha. Wametaka wote walioenguliwa kurejeshwa mara moja. Uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania zitafanyika tarehe 27 mwezi huu wa Novemba. Kevin Sewe, Mwanzo TV.